Sikia gidawa, unachokipanda ndio utachovuna. Unajali wanyama kuliko mwanao baba we, yatakufika majaribu, utakosa pa kushika. Oh, oh baba we, eh.
Shikela mwanangu,
Naam baba.
mimi nimekuita hapa, kuna jambo nataka nikuamuru. Ili tuweze kuepukana na ile familia, ni lazima uachane kabisa na Selina. Kwa hivi mwanangu, kweli hata wewe ukikaa ukafikiria hapa kwenye kijijini, pamoja na heshima ya baba yako na sifa ya baba yako yote, hakuna mwanamke mwingine ulimuona hapa kijijini ila Selina tu. Achana naye mara moja.
Baba, mi nampenda sana mi Selina na siwezi kumwacha kwa vyovyote vile, hata kama akiwa hataki mzee wake, tapambana naye tu.
Shikela, hivyo bebe umtengweno mo kalimo amasala hene nolujichembile ubebe uli nabo dindigwa mtwangu una udindigwa. Akoya.
Ubise twitogilwe ili jukumu lane nene namala lasaga ijukumu lako.
We mtoto ni mfumbavu, ni mfumbavu wewe. Yaani uko tayari uachane na mimi na utengane na familia yako kwa ajili ya ngwa Selina, mtu mwenye laana.
Baba ulamula kuyomba gete mbele yane giki Selina ena laana.
Ana laana ku. Hivi wewe kama mtu toka aje hapa nyumbani kwangu hatujawahi kupata mapumziko. Kila siku ni matatizo, ni matatizo. Kama ana laana na nini? Wazazi wake wana laana, yeye ataikosaje? Unanikocholea macho. Nakuuliza, unanikocholea macho mimi? Nakwambia simtaki hapa Selina. Aondoke hapa nyumbani kwangu.
Yatakufika majaribu, utakosa pa kushika.
Mayombya, unamfahamu NTEMI?
Ndiyo, namfahamu. NTEMI ni tajiri wa mang'ombe, lakini pia ana mashamba. Kwa hiyo katika kijiji yeye ndiyo tajiri na ni mtu shupavu sana. Akiamua jambo lake, hii nakwambia lazima litimie.
Vipi? Wewe umuogopi? Maana nasikia hapa kijijini anaogopeka sana.
Kwamba mimi nimwogope NTEMI? Hapana, sijawahi kumwogopa, lakini pia hatujawahi kuwa na tofauti. Ni mtu ambaye namheshimu na yeye ananiheshimu. Kwa hiyo tunaheshimiana. Vipi, kuna tatizo?
Hapana. Mimi nikataka tu nijue stori zake, maana toka nimekuja hapa kijijini stori zake tu ndo zinazosikika. Nasikia anapiga fimbo yule.
Nakwambia ukimfanyia mambo ambayo hayaeleweki ni fimbo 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 mpaka akili zikusokee.
Sasa sikia. Nataka unisindikize kabla hujaenda kule Lubaga.
Kwamba mbona ni mapema sasa unaondoka?
Niwahi nyumbani.
Mimi nikajua kwamba tutakaa hapa mpaka linazama.
Ai. Twende bana unisindikize.
Kweli kabisa. Jamani.
Haya, twende basi.
Sawa.
Twende sasa, twende.
Sasa twende sasa
Haya, twende. Twende.
Wamona mwaniki?
Namona.
Nawe walibonera NTEMI ushila, yani uyo goma gitati na maguwa kite mlenda. Yani washila gete getitaso.
Kashilile.
Ila kaniki kawiza kapeka. Kila buzu katelezu gete munda ya peje.
Sasa akena kurukubiza na heshima kama sauti yake. Ah, kaka mwanamke umepata. Sasa idakirwa na devo kungwabo.
Yani nakuwile giki lung'wecha haki ya Mungu butaba malimi. Jakukatebe wang'wabo kusudi na nacho kuli na maloju manang'wile.
Sawa.
Jakako sawa.
Kwashilako kwenoyo.
Tujage.
Tausi! We Tausi we! Tausi! Toka ndani bwana, unafanya nini? Njoo nikupe nilichodukua mdakuzi.
Nakuja shoga yangu, nisubiri.
Mbona utoki? Au ndo upo na shemeji humo ndani? Maana hauchelewi kuteka vijana hapa kijijini.
Ushaanza. Nipo tu mwenyewe shoga yangu. Mbona wangu wangu, kuna nini?
Shoga yangu, nina habari ya moto moto.
Habari gani hiyo cha kubimbi we? Maana ninavyokujua huchelewi.
Eti yule kijana alipoenda mjini kule kwa mpenzi wake, kumbe aligongwa gari akafariki.
Mwandishi mkubwa wa kijiji, habari kama hii imechelewa kupata. Ila pole, maana we ni mgeni hapa kijijini, ndio maana hukuipata kwa wakati. Ila ndo hivyo, tulipata tu taarifa ya msiba wake sisi wenyewe.
Achana na hiyo. Ninayo nyingine ya moto, alafu bado mpya. Ndio nakufunulia saizi sasa.
Habari gani tena? Maana we kwa uchakubimbi hujambo.
Utaitaka?
Una uhakika we binti wewe?
Ndio.
Taarifa zako nimezipata. Ulikwenda kuleta fujo kwa mzee Shirutu, ukasababisha uvunjifu wa amani. Benson, kwa nini uliamua kujichukua sheria mkononi?
Kwani walikwambia ni sababu gani hasa leo nifanya kwenda kufanya fujo kule? Au wamekwambia shida zao zangu hawakuziona?
Benson, ile sio sababu muhimu ya wewe kwenda kuleta fujo pale. Hili litakugharimu sana. Kuwa makini, usije ukaishia jela kama kaka yako kwa tukio la kifo cha mzee Marando.
Na hicho hasa ndio chanzo cha wao kujirithisha mali ya kaka yangu. Kwa usalama wao walete mahali. Na kuagiza wewe mwenyekiti, sio kwa upande wao, ukawaambie jua la leo lisizame kabla Selina hajakanyaga nyumbani kwangu.
Huyu mzee vipi huyu? Yaani ananiagiza mimi kama mtoto wake? Hajui kama hapa naongea na mwenyekiti, tena niliochaguliwa na wanakijiji wakaniamini. Hata aibu hana kabisa. Hawa nitawanyoosha.
Yatakufika majaribu, utakosa pa kushika.
Oh, wow, my baby. Oh,
Dada, I miss so much.
I miss you so much. Karibu sana.
Asante.
Nikupokee mke wangu. Oh.
Nimechoka.
Pole na safari.
Asante.
Pole sana.
Kwa hilo mimi siwezi. Sitaki kuingia vita na NTEMI. Alichomfanyia mwanangu Vero inatosha. Hadi mwanangu hataki kurudi hapa kijijini.
Yaani Manugo shoga yangu, unajua unanishangaza. Mimi hicho ndo kilichonileta hapa kwako. Ninachohitaji mimi na wewe tushirikiane kutatua hili tatizo. Au wewe mwenzangu ulifurahia kitendo alichofanyiwa mwanao Vero? Yaani kanyimwa hata haki ya kuona na mwanae Teddy. Halafu na wewe umekaa tu umetulia au umeridhika?
Kwa hiyo mimi nifanyeje sasa?
Ehe. Ninachohitaji kutoka kwako ni ushirikiano peke yake. Tushirikiane mimi na wewe, haya mambo yatakuwa safi. Tunajua mama Nyanjige nilivyo.
Na kushangaa kukaa mbali na mimi. Karagabao.
Hivi Lemi umayombi aliyenha mabele mapema?
Leo mapema no. Mapema no. Kwa hiyo namuogohile akogohile. Ludila tukamjiwa. Halafu Ntemi. Najaga kuminzi. Lakini wakati naleshoka nikakutana na mama Nyanjige nkoi. Unituma nize nakuambia ujumbe.
Hamuru wakutuma kunenhere ujumbe buli wikalaga nabo.
Sa nimeigasha naho nakusanga uteo na wewe uliyeji giti lya hasi.
Niwilage lulu.
Ila nalogoha kukuwila maana bebe nanghwe amakala gako nanghwe ngo gyodo. Modula unihubagula henaha sana. Wahaya giki kabla litanaloka ilimi lya ng'walelo uje kung'wakwe kula ukanombe shigongo.
Umama Nyanjige? Yaani wakutumaga nakanombe nsamaha unkima ng'wenuyo? Gwabile mabungongo hangi hamo wibile?
Ima lulu.
Nulu witile buta hamo mukaya buli umaba wayobitabita kungongo wayobaba ali hawengejiwe.
Wayombaga lulu chene. Ng'wambie kaka yako leo aje aniombe msamaha nane. Shabalogi balina makala giki.
Ulideba ukugaya bagosha nago mhayo ntale sana. Ate wakuyunshauri ulu wagaluka wabona dongo, wagaluka kunu wabona mapeje, wagaluka kunu wabona mabugwi.
Kwa kuniwele numba yako yokola bugwi na peje.
Ate wakunshauri hang'wakwe. Sasa Limi nansangako nakanghululukija busalu.
Hangi.
Atiba umayu ng'wenuyo najako. Ulu uligwe wana udebe pye ubusalu widikaga. Ukwigwa walila.
Enu likaye. Yagwa yabayolelaga. Shikomo sha magari kupeja ligangala gatalichile. Nakanda alitwinikile. Halibimbile lelo latwinika. Twilolekeje mbina kachile. Kukulika munhu. Amo.
Mamdogo, hivi una habari kwamba Zena amekaribia kurudi hapa kijijini?
We usiniambie Zena tena hapa kijijini. Anarudi kufanya nini?
Hivi huyu mwanamke hapa alikuja kutafuta nini?
We nawe huyo mwanamke mwache kama alivyo. Ana magumu yake yamemjaa chungu mzima. Anateseka nayo, anatembea nayo kila siku.
Tena sasa hivi ndo anaukiwa kabisa, mabinti zake wote wamemkimbia. Anaishi peke yake.
Mamdogo. Sio kweli. Huyu mwanamke wala hayuko peke yake. Yule binti yake aliyekuwa shule, aliyekuwa chuo, mdogo wake Nyanjige amerudi, ndo wanaishi wote.
Bebe mayu bebe. Wabeja twamanya aha ilelo. Watumaka taarifa giki nize nakulombe nsamaha kungunoki nakulombe nsamaha gwanduki.
Umemaliza kuongea? Ntemi, unapaswa kwanza ujiangalie wewe, uniangalie na mimi, uone kama tunalingana. Wewe ni mtoto mdogo sana, lakini nashangaa unakuwa unanifuatilia fuatilia sana mimi. Na kama uitaki huruma yangu, nitakuhamisha kijijini hapa.
Mayo ukudula kunisamya nene. Yani ile ni kweli ukulisamya wewe ukudula. Batuma bingeno. Nuruka nitula bukindu tena kudula. Nuruka tuma masaka nuka shosha kitumo kali. Ukudula bebe.
Hivi wewe Ntemi unajiamini nini kwanza? Unajiamini nini? Sasa nikupe taarifa.
Utavuna unachokipanda. Mimi ndo Mama Nyanjige kama unijui vizuri. Unanijua vizuri mimi?
Hivi mayu ebe ikete hamuka niwonaga kinehe nkima ebe. Ulitebana kakulela lela katu sababu ya kabusheku kako ulikape alafu ulikalihu. Nene nimpe nize nakuyilile nakweshemele hashikuba hamoyo kunituja tuja giki. Uli akunikima gete mayu ebe nibuli. Nene nimpa nize namanule ng'homango jane kusudi nakukomya masanza gutu nakomisha babulugutu. Gete bebe. Unimanila kuyoni ila nkima ebe gete hene mayu ebe. Nakwiza nakuyilile lushiku lumo nakusheme nakweshemele hashikuba tumbafu ebe.
Itu lya kocha litigwaga bogota, esho lihamba lelo esho kwimbula. Ulijali mitugo kuliko ng'wana wako baba. Oh, ntemi baba, ukupandika makoye ukugaya hakodimae. Hizi mila na desturi jikokotwala hale ntemi. Ng'winhage ng'wana elimu akokoguna nako botongi.
Oh, mtemi, unapoteza mwana kisa mifugo. Siwafata mila baba, unapoteza mwana kisa mifugo. Ai, amtemi, unapoteza mwana kisa mifugo. Elimu bure, unapoteza mwana kisa mifugo. Watoto waende shule, unapoteza mwana kisa mifugo. Unapoteza mwana